Watu wanaitwa Junet Mohamed wako wapi? Wale walisema wako broad based, where are they and what are they doing for now? Watuambie ukweli, wako wapi? Kwa nini wamehepa raia kiasi hiki? But reason, tunajua vizuri sana kwamba ground ni mbaya, hata Kisumu kwenyewe ni kubaya. Things are giant. Nimejaribu kuwatafuta wako wapi, wote wameenda underground, wote, hata kina Gladys Wanga, because they are between the hard place and lock. Juu wamekula pesa ya hii serikali. Upande huu mwingine raia imekuwa wild. Sasa Wanga anashindwa kama atatetea mtu wake wa Homa Bay, atatetea Ojwang ama nasikia ashakuwa promised DP, future DP. Kwa hivyo I know they're in problems. They don't know what to do. They don't know whom to turn to. So inabidi wanyamaze, wajui kama wataongea na raia. Wameambiwa wasiende hata hiyo mazishi ya Ojwang. Mazishi ya Albert Omondi Ojwang wameambiwa wasiende. Gen Z imesema wasiende, na watu wa huko wamesema hawataki kuona wanasiasa huko because washauzwa na wanasiasa. That is how the ground is at now. Huku wanaendelea kudanganya Rais Ruto kwamba ako na watu, na nashinda ujinga ile tuko nayo, kwa sababu mnalipa watu, mnajua kabisa mnawalipa wa attend mikutano yenu. Ukiwalipa mnaona watu wengi, mnadhania ni ukweli ati wako na nyinyi hapo. Ni sawa tu, muda unafika. Na Ojwang, kama vile jamaa mwingine alisema hapo, polisi walimwendea, lakini kumrudisha ameshindwa kumrudisha. Sisi raia tutachanga kidogo kidogo kadri ya uwezo wetu. Mungu atatusaidia. God is on our side na tutaweza. We shall make it. Believe you me, we shall make it. Ojwang will be laid to rest in a dignified manner. Ulimuua, lakini hamkuua watu wote. Some of us, mimi nikiwa mmoja wao, I shall drive all the way, all the way to go and bury that young soul. Huyu jamaa tutaenda kumzika. Tutatoka all the way from upande huu wa Nairobi twende mpaka kule. Na tumejipanga, si ati ni kitu tumejipanga, we are waiting for the day. Just that tutaenda. Narrative ya Wajaluo versus Wakikuyu, it's neither here nor there. It's being created by this government. Tumerudi tukajua ukweli ni kwamba there's nothing like wale watu na wahao wengine. It's a narrative created by this rogue government. Na uzuri watu wamekataa kuinunua. Wamekataa. Na watu wamejua hata kupelekewa maendeleo ni haki yao. Kama vile Orengo alikuwa anasema, kuletewa development ni haki yao ya mwananchi. So Junet Mohamed, unajua kumeharibika ground. Wakati ulikuwa na tusi Gachagua, watu wanakupigia makofi, it's gone. It's not there anymore. Sababu ushajulikana kwamba nyinyi mlisupport government ile ilikuja ikachukua uhai wa kijana mzuri, mwalimu wa nchi hii. Kwa hivyo watu Wameulizwa maswali mengi. Au wabunge hata unaona wengine ni kama wako na mnaona vile Karuma anaongea. Peter Kaluma. These people are not serious. These leaders, the leaders we have. Mliona sisi watu wa mlima tukilalamika, mkaona kama ni upuzi tuko nao na hawa wanasiasa. Sasa mmejionea wenyewe, hata Wajaluo wale wabunge wenu. Mmeona vile hata wewe uliona Raila aliandika barua ya aina gani? Ati uchunguzi ifanywe. Utachunguzaji mimi ndio mkubwa yako, utanichunguzaji na nitakwambia wewe uchunguzi utakuja kuniuliza maswali gani? Polisi gani ataipoa? Poa gani nilisema the other day uchunguzi tumeahidiwa mingi. Tujaipata majibu. Wewe unakumbuka polisi moja alikuwa anaitwa Bungei last year? So what these people do, wana make sure wameua watu wetu, alafu wanatoa Bungei, wakamtoa machoni mwetu, kaekwa sijui wapi. Saa hizi mimi najua anafanya dini ya msalaba kwamba yeye alitolewa, sasa he is not in the picture. Hatutasahau kwamba Bungei ni one of the people wale waliua majensis wetu. Hatutasahau. Na tunasema hata huyo Koome mwenye alikuwa mkubwa wa polisi those days, bado ako kwa diary yetu. Lazima siku moja tutamuuliza maswali huyo Koome. Huyo Bungei, same thing. So anybody who is doing whatever he's doing, ule anafanya ile matendo anatendea unyama kwa watu wetu, ajue serikali ijayo lazima tutakuuliza maswali. Trust me, tutakuuliza maswali. Gen Zs watakuuliza maswali, millennials watakuuliza, wote sisi watoto wetu watakuuliza, na sisi tutakuuliza bado. Manake lazima utatupatia watoto wetu. Na wale wanakula hiyo pesa hii serikali mtatapika those days. Mjue tu hivyo. It's a matter of time. Tunawagoja. Tunawagoja sana. Fanya hiyo vitendo yote, visanga yote mnafanya, but we are waiting for you. So Junet Mohamed na MP wa Nyanza pia tunawaangalia. We know you shall not make it next season. Lazima you shall be voted out. You shall be voted out. Kusa ujinga wenu. Thank you.